Mtazamaji wa TAKUKURU TV, Mwenge wa Uhuru mwaka 2022 umekamilisha mbio zake mkoani Songwe. Lakini kabla ya kuhitimisha mbio hizo, TAKUKURU TV ilipata nafasi ya kuongea na kuzungumza na baadhi ya wananchi wa wilaya ya Ileje mkoani Songwe wanaotueleza ufahamu wao juu ya suala zima la mapambano dhidi ya rushwa hapa nchini.
Rushwa ni kitendo cha mtu kutoa pesa kwa mtu ili apate upendeleo fulani.
Rushwa ni kitendo au hali ya kutoa kitu chochote ama fedha kwa mtu mwenye mamlaka au madaraka ili aweze kukusaidia kitu unachokihitaji kwa wakati.
Hapa mwananchi mwingine anaeleza baadhi ya vitendo vya rushwa.
Kwa jina naitwa Anet Paulo, natoka mkoa wa Songwe, wilaya ya Ileje, kijiji cha Shinji, kitongoji cha Majengo. Kuna rushwa ya ngono, kuna rushwa ya kifedha na nyingine. Mfano tuchukulie kwenye mahakama. Naweza nikawa nimeenda kwenye mahakama kule nikawa na mimi ni raia tu wa kawaida, nimepeleka kesi yangu kule. Naweza nikawa nimepeleka kesi yangu kule kutokana na hali yangu ya umasikini au hali yangu ya chini nisisikilizwe. Yule ambaye nimepeleka kesi yangu na nakuwa nina haki kabisa na ile kesi kwamba mimi hapa ndo mwenye haki, lakini kutokana na yule mshitaki wangu niliyemshitaki anaweza kanishinda kutokana na hali ya kimaisha alionayo, nisisikilizwe vizuri, yeye anaweza katoa pesa.
Rushwa ina madhara mengi katika jamii. Hebu tuyasikie baadhi kutoka kwa wananchi wa wilaya ya Ileje.
Madhara ya rushwa katika jamii yanachelewesha huduma kwa wateja, lakini pia huwafanya watu wapate huduma kwa upendeleo. Wakati mwingine mteja anaweza kwenda hospitali asipate huduma kwa wakati kwa sababu mhudumu anakuwa anahitaji kitu chochote ili aweze kumsaidia. Pia kwenye jamii kama shule, wanafunzi wanaweza wasipate huduma zao za msingi kama madawati, majengo kwa ajili ya huduma za kusomea, pamoja na idadi ya walimu. Kukiwa na rushwa, huduma za jamii zinacheleweshwa. Kwa mfano, jamii inakosa miradi ya kutosha pamoja na huduma zingine kama zahanati na shule.
Madhara ya rushwa: kuathirika kisaikolojia. Kwa mfano, mtu ameenda hospitalini, anamkuta dokta anasema hapa hatuhudumii mpaka ulipe kwanza hela.
Madhara inaweza ikatokea, kwa mfano kama mimi nimefanya rushwa au ni kama kiongozi, nichukulie mfano kiongozi, aidha kiongozi wa serikali au kiongozi wa nani sehemu fulani. Nikija kwa mfano rushwa ya ngono, kwenye nimesema rushwa ya ngono, tukienda kwenye upande wa rushwa ya ngono kule pale madhara yake, kwa mfano naweza nikachukua rushwa ya ngono aidha mimi mwanamke au mwanaume. Kwa upande wa magonjwa, kwanza naweza kapata magonjwa mbalimbali magonjwa ya kuambukiza, aidha ukimwi, kisonono, kaswende, yani magonjwa haya makubwa makubwa ambayo anaweza kaathirika mtoto kisaikolojia. Kwanza ameathirika kisaikolojia, na pia anakuwa amepata magonjwa ambayo ni ambukizi na mengine yanatibika na mengine hayatibiki kabisa.
Kwanza tuseme rushwa ni adui wa haki. Rushwa ikishamiri mahali ina maana pale haki inakosekana. Na kwa mfano tuseme inasababisha watu kukosa haki zao za msingi. Kwa mfano ajira hizi zinazotolewa mikoani katika wilaya zetu, inatokea mtu kama watatoa rushwa kwenye hizo ajira, maanake wataajiri mtu ambaye sio mahali pake au sio nafsi yake, afu baadaye tukapata madhara. Kwa mfano kama ni nursing au na nini, unaweza kupata madaktari ambao sio wenyewe endapo watatumia rushwa.
Je, nini faida za kuwa na jamii isiyokuwa na rushwa?
Faida za kutokuwa na rushwa. Cha kwanza kabisa tutakuwa na amani. Ninachosema tutakuwa na amani, kwa mfano hawa wote ambao wamekaa kwa ajili ya kulinda nchi, wakiwa wakilinda kutokana na vile kadiri nchi inavyotakiwa, tunaweza tukawa na amani. Kwa mfano kama hawa wakiwa wanailinda nchi, tuseme mipakani, tuchukulie kwa ukanda wa huku, tupo mipakani Malawi, Zambia, tukichukulia kwa kukiwa na amani na wale wanaolinda maeneo yale wakitumia busara pamoja na kulinda uzalendo wa nchi yetu, wasiingize kitu chochote kigeni.
Sisi tunaweza tukawa na amani, kwa sababu hawa wanaotulinda wanaweza wakatumia pengine jeshi lolote lile kwa kupata kitu chochote kile. Sisi tunazungumzia upande wa rushwa. Wakitoa rushwa kwamba tunataka sisi tuingie kwenye nchi yenu tufanye 1 2 3, chukua haya mamilioni ya pesa. Yule pale asipokuwa na uzalendo wa kusema nchi yangu inaweza ikaangamia kwa hivi, sisi hatutakuwa na amani. Kwa hiyo kwa kuto kuwepo na rushwa, nchi kwanza itakuwa na amani. Cha pili, kwa kuto kuwepo na rushwa, wananchi watafanya kazi kwa moyo na kwa bidii. Kwa sababu gani? Wanajua kile kinachotolewa na serikali, aidha hizi ruzuku ambazo wanatoa serikali, kinachotolewa na serikali kinatekelezwa kadiri na vile walivyotoa serikali, pasipo kutumia ovyo au pasipo kuharibu kile ambacho serikali imetoa. Cha tatu, tunaweza tukapata huduma bora. Kwa sababu kama hawa wanaotoa huduma bora, aidha tuchukue vituo vya afya, wanaojenga vituo vya afya, wanaotupatia huduma wenyewe. Kwa sababu naweza ukaenda hata hospitalini ukakuta mwingine anaweza kasema naomba nipatie pesa kidogo nikuhudumie kwa haraka haraka. Kwa sababu unakuta mwingine ambaye hana pesa anakuta bado anasubiria tu pale, lakini yule ambaye anakuwa na kipato anaweza kachukuliwa haraka. Lakini huyu hapa ambaye anatoa huduma akifanya kadiri ya vile inavyotakiwa kutokana na kazi yake, akipenda kazi yake na kutoa huduma inavyostahiki, anaweza akafanyaje, tunaweza tukapata huduma bora.
Wananchi wenzangu pamoja na jamii tunatakiwa kupambana na rushwa ili tuweze kupata haki zetu za msingi kwa wakati, lakini pia ili kuweka usawa kwa wananchi wote. Hivyo tunatakiwa kupambana na rushwa na kuikataa kabisa.
Kuongeza maendeleo ya nchi, kujenga zahanati, kutoa huduma za maji, barabara, kupata madarasa wanafunzi, kujengea nyumba za walimu na madawati.
Mwalimu huyu akaeleza umuhimu wa kuwajenga vijana kimaadili kupitia klabu za wapinga rushwa.
Kuhamasisha kwa kutoa wito kwa walimu na shule zingine kwamba waanzishe vilabu, hizi clubs za kupambana, kuzuia na kupambana rushwa katika shule zao, ili kusudi hao watoto waanze kufahamu madhara ya rushwa wakiwa tangu wadogo. Kwa maana waweze kujua kwamba kumbe rushwa ni adui wa haki wakiwa tangu wadogo. Hii itatusaidia kwamba tupate kizazi ambacho kina nidhamu, yani kizazi ambacho kina maadili katika nchi yetu.
Mtazamaji wa TAKUKURU TV, tunakukumbusha kubofya neno subscribe, pia kubofya alama ya kengele na kuchagua neno all notification ili kupata taarifa za matukio mbalimbali hapa TAKUKURU TV. Usisahau kubofya neno like iwapo umependa taarifa zetu na neno share ili kuwatumia wengine. Asante, naendelea kufuatilia vipindi vyetu hapa TAKUKURU TV.